Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakaribia sasa vilele vya mikutano hii. Lakini mara nyingi unapofika kileleni, ukishuka kama wewe ni mpanda milima, siku nyingine tena unapanda. Kwa hiyo tunapofika kilele ni mwanzo wa safari nyingine. Natumaini kwamba jiji la Mwanza litaendelea kuwa baraka kwa wale ambao wana kiu ya kujifunza neno la Mungu na kujifunza mambo mbalimbali ambayo tunahitaji kuendelea kukua kama wanadamu. Somo letu la leo ni somo ambalo ni liko katikati. Uwe mwanandoa, usiwe mwanandoa, uwe mzazi pekee, ni somo ambalo kila mmoja wetu analihitaji. Kwa hiyo ndio maana tuna somo hili mbele yetu, na ninaomba kwamba kama mchungaji Maiga alivyoomba, Mungu atende jambo. Nimepokea hilo ombi mzee Maiga, na nimefurahi kukuona baada ya siku nyingi. Nafikiri tulionana kwa mara ya mwisho lini sikumbuki. Wakati unachunga Buzuruga. Si ni siku nyingi sana. Nimefurahi kukuona tena. Basi tumtafute tena Mungu, maana hatuchoki kumtafuta Mungu. Tuombe. Asante Kristo wa neema yote. Tunakushukuru mfalme wa wafalme kwamba imekupendeza utukusanye hapa. Tunadai tena ahadi yako kwamba umeahidi kuwa kati ya watu ambao wanakubaliana katika neno, wakiwa wawili au watatu, lakini hapa tuko wengi. Tunaamini uwepo wako uko hapa. Natimiza ilivyo ahadi yako. Tupatie mahudhurio ya Roho Mtakatifu kwa wingi humu ndani. Tumeomba tukitumaini katika jina lake Yesu, amen. Siri za nidhamu. Kama kuna wajibu mkubwa ambao wanadamu walipewa, hasa wanapokuwa katika ulimwengu wa dhambi, ni wajibu wa mwanadamu kumlea mwanadamu mwingine. Yaani kumuongoza mtoto akakuwa katika kiwango kile ambacho Mungu anahitaji. Sio jambo rahisi. Tunapokuwa katika ulimwengu huu, mishale inayowalenga watoto wetu kinyume ni mingi sana. Malezi ni kama kuogelea dhidi kinyume na mawimbi. Ukiogelea kufuata mawimbi yanakoenda inaweza iwe rahisi, lakini kukabiliana nayo si jambo rahisi. Na ndivyo ilivyo katika kulea. Unalea lakini unapingana sana na mawimbi na dhoruba na mishale ya dunia hii. Na kadri siku zinavyoenda, wazazi wanaendelea kupata ugumu wa kulea kuliko ilivyokuwa hapo kabla. Mnajua jinsi ambavyo wale ambao ni watu wazima kiasi, ambavyo ilikuwa rahisi, mtoto ni salama, anaweza akakatisha mtaa, akaenda mtaa wa pili, asipate madhara wala asifanyiwe lolote, na akarudi salama, na kila anayemkutana naye njiani, maadili na viwango vya maelekezo ni vile vile, awe ni mzazi anayemfahamu asiyemfahamu. Mtoto akipita barabarani akikutana na mtu, mtu anamuongoza mtoto katika maadili mazuri. Lakini sasa hivi mtoto, hata watu wazima huwezi kuwaamini kuwakabidhi mtoto. Mtoto akivuka barabara tu peke yake unabaki na mawazo. Mawazo ni tele. Ndio maana siku hizi watoto wanaenda mashuleni, magari yanatua karibu na milango, yanafanya hivi kwa sababu usalama hakuna. Sasa bora ungekuwa tu usalama wa kimwili, kiroho ni hatari zaidi. Alikuwepo hapo zamani za kale mzee mmoja ambaye alikuwa ni kuhani. Huyo mzee alikuwa na vijana wake wawili wa kiume wakihudumu hekaluni. Na vijana hawa kwa bahati mbaya iliyotokana na mtindo wa malezi wa mzazi, hawakuwa na mipaka. Hawakujua ni kitu gani kitakatifu na kitu gani si kitakatifu. Walifanya walivyotaka, Na baba yao huyu ambaye alikuwa ni kuhani alijaribu kusema, lakini kwa lugha laini sana, hakuchukua serious, alisema tu. Na walipokwenda kinyume, basi alienda na ule mkondo. Lakini kuna siku moja Mungu alituma maonyo, lakini hata hii haikusaidia kumbadilisha huyu mzee kuhani aliyekuwa anaonekana ni mcha Mungu, lakini katika malezi alipwaya sana. Na hivyo siku moja madhara ya malezi yake yalimkumba hii familia. Baba na watoto wake wale wawili walikufa ndani ya siku moja. Si mnajua hii familia ni familia ya nani? Familia ya Eli. Familia ya Eli. Hata kuna wakati naangalia katika Biblia eti wanasema zile dhambi za katika familia ya Eli zimeandikwa kwa kalamu ya chuma, mpaka nasikia mzigo sana. Nasema huyu mzee alimtumikia sana Mungu. Kumbe kushindwa kufanya wajibu ambao Mungu ametukabidhi inaweza kuwa ni jambo la matokeo magumu sana. Ukiangalia neno la Mungu katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati kuanzia sura ya 6, ya 7, ya 8, inaendelea tu. Mungu amekuwa serious kabisa katika kuhimiza malezi ya wana wa Israeli kwa watoto wao. Anasema wafundishe kwa bidii. Anawaambia Israeli, mtambue kwamba Mungu wenu ni mmoja. Umpende kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Lakini kumpenda kusiishie hapo, waambie na watoto wako kwa bidii. Unajua bidii? Wafundishe kwa bidii. Uingiapo, utokapo, uketipo, unaposimama. Hizi ni bidii. Uyaandike kwenye mimo ya milango yako kwamba mtoto anapoingia hapa ajue hapa ni mahali pa watu wa Mungu. Anapoingia, anapokutazama, anasema, anapokutazama aseme huyu ni mcha Mungu. Kwa maana gani? Anataka kusema kwamba katika kulea kuna mambo mawili, kuna kufundisha na kuna kuonyesha kwa vitendo. Ndicho anachokizungumza katika yale mafungu. Na anasema kwamba wakifika hata katika nchi ile niliyowaahidi, muendelee kuwakumbusha, kuwakumbusha, kuwakumbusha. Wasomaji wa Biblia wanajua kwamba wana wa Israeli hawakufanya kama walivyoelekezwa, na madhara yake yalikuwa makubwa. Walimsahau Mungu wa baba yao. Sasa leo tunazungumzia juu ya siri za nidhamu. Katika siri hii ya nidhamu zipo kanuni kubwa mbili ambazo mzazi amepewa na Mungu. Mungu anamtarajia mzazi azifanye. Na kanuni ya kwanza katika malezi ya mtoto ni kuwa na upendo usio na masharti kwa mtoto wako. Upendo. Na vitendo vya upendo ni vingi sana, hatuwezi kuvizungumza hapa. Ni pamoja na kumjali, pamoja na kumtendea yaliyo ya haki, katika kufanya bidii, katika kumuongoza katika njia nzuri, katika kuwa kielelezo, katika kumpatia mahitaji ya kimwili, mahitaji ya kielimu, mahitaji ya kiafya, mahitaji ya furaha ya kimahusiano. Yote hayo ni upendo. Mungu anahitaji tuwapende watoto wetu kwa sababu tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, na hivyo na Mungu ni upendo. Na tukifanya hivyo, watoto wakituangalia wanamuona Mungu, wanasema Mungu ndivyo alivyo. Hasa sura ya baba. Baba ni wa muhimu sana. Kuna rafiki yangu mmoja alikwisha kulala, alikuwa akiniambia hivi kwamba mtoto wao mmoja alikuwa kinamsumbua akisikia wanaomba nyumbani wanasema Baba yetu uliye mbinguni, Baba yetu uliye mbinguni. Alimpenda sana mama yake, akasema jamani, mbona hata siku moja hatusemi mama, mama yetu aliye mbinguni? Alikuwa mtoto anashangaa. Na kwa hiyo katika akili ya mtoto anaona, anasema kwamba Mungu ni baba.
Kwa hiyo picha ya baba ni ya muhimu sana. Mtoto anaweza kumchukia Mungu kwa sababu ya baba wa nyumbani, maana hamwakilishi vizuri baba wa mbinguni. Na kwa hiyo upendo unapowasilishwa vizuri kwa watoto, wanamuona Mungu wa mbinguni. Nipende kusema kwamba ninaposema upendo bila masharti, ni kwamba mtoto hakuna anachoweza kufanya kitakachompunguza hata kwa asilimia kidogo ya kumfanya kuwa mtoto wako. Ipo kweli. Kuna wakati wazazi wanasema wewe ukifanya hivi si mtoto wangu, wanajidanganya. Yaani mtoto akishatoka kwako ni mwanao. Amekuwa jambazi, amekuwa mlevi, hajakutii, amekuwa muuaji, ni mtoto wako. Ni wako. Hakuna kinachopungua. Ni kama sisi tulivyo, tuende wapi, tuende wapi, hatuachi kuwa watoto wa Mungu. Na ndivyo Mungu anavyotarajia tupende. Lakini jambo la pili ni nidhamu. Nidhamu ni katika kuadibisha, katika kunyoosha mapito ya yule mtoto, ili anapofurahia upendo, afurahie upendo akiwa katika mstari ulionyooka. Sasa malezi, sasa changamoto ya malezi inakuja hapo katikati, namna ya kuweka uwiano mzuri kati ya upendo na nidhamu. Hapo ndipo shida inakuja, katika kuweka uwiano. Na wazazi wengi tunapata changamoto hapo. Ninapozungumza hivi sina maana kwamba mimi ni bingwa wa kufanya hivyo. Wote tunasaidiana kwa sababu tunaogelea kwenye dunia moja ambayo inatusonga katika kulea watoto wetu. Na nitazungumza juu ya njia nne za malezi ambazo hata ulimwengu unazitambua, lakini hata neno la Mungu linazitambua katika muktadha wa neno la Mungu. Njia ya kwanza inawasilishwa na mzazi mwenye mamlaka. Sasa hizi njia nne za malezi sio kwamba zote ni nzuri, kuna nyingine hazifai. Sasa mzazi mwenye mamlaka yukoje? Huyu mzazi mwenye mamlaka wanamuita authoritarian parent. Huyu mzazi yeye kwa kweli ana nidhamu ya hali ya juu. Huyu mzazi nidhamu yake ni ya hali ya juu kiasi kwamba watoto wanajua wanapaswa kuamka saa ngapi. Na huyu mzazi sio mpagani, anaweza kuwa hata Mkristo. Watoto wanajua kabisa kwamba saa 12 lazima tuamke tukaombe. Yaani mvua inyeshe, ni unaumwa, unafanya nini? Amka. Wanajua, wanatii vizuri. Nyumba inakuwa nadhifu, mazingira ni mazuri, kila mtoto anajua wajibu wake vizuri. Hata kama ni kusoma, watoto wanasoma kwa bidii. Yaani kila kitu kimenyoka. Na mzazi anakaa hana stress sana kwa sababu kila kitu kinajiendesha vizuri, kwa sababu mzazi huyo ana nidhamu. Lakini mzazi ana kiwango kidogo sana cha upendo. Huyu mzazi hawezi kumuulizia mtoto unajisikiaje. Hata akisikia anaumwa basi anasema amka twende hospitali. Yaani hata kumuuliza unajisikiaje, hali iko hivi, haelewi. Yaani haelewi. Hana mjadala na mtoto. Mtoto si rafiki. Lakini mtoto ni mtoto wake, sio rafiki yake. Mtoto hawezi kuzungumza kwamba baba amekuja nimwambie uzoefu wangu wa shuleni, mama amekuja nimwambie rafiki yangu aliniambia nini. Wazazi kama hao hawana nafasi ya namna hiyo. Ndio wale ambao kama ni baba ambaye ndiye mzazi wa jinsi hii, hata kama watoto walikuwa wanaongea, hata kama walikuwa wanasimuliana vitu wanacheka, akija ni shh, wote wa kuingia chumbani ameingia, wa kuenda kushughulika ameingia. Yaani na yule mzazi ana majina ambayo hayajui yeye. Si mnajua hivyo? Wanamuita majina, hata wanaweza wakayasema ukisikia na usijue ni wewe. Kwa sababu Ni mzazi mkali. Mfano wa mzazi kama huyu ni Sauli. Mfalme Sauli katika kitabu cha Samueli 14, Samueli wa kwanza sura ya 14, tunakuta kisa cha kijana wake Jonathan. Baba yake alitangaza kwamba kuna kufunga, tunafunga kwa sababu tuna vita. Lakini Jonathan hakuwa amesikia tangazo la baba yake, akapigana vita na akaleta ushindi mkubwa sana Jonathan. Na akawa amesikia njaa, akaona sega la asali, akaenda akalamba asali. Habari zikamfikia baba yake kwamba mwanao Jonathan amelamba asali, amekiuka amri yako. Lakini watu walijua kabisa kwamba Jonathan hakuwa amesikia tangazo la baba yake. Unajua baba yake alimwaga laana, akasema huyu mtoto, na pamoja watu wanafurahi kwamba Jonathan ameleta ushindi, wanasema huyu anastahili kufa au wawe. Mpaka wale watu wanasema kijana huyu hana makosa, ametuletea ushindi na kujua. Mzazi ambaye ni wa mamlaka hasikilizi. Hasikilizi. Mtoto anataka kuzungumza, anasema kimya. Anataka kujieleza, anasema nimesema. Ndivyo alivyo huyu mzazi. Na kwa hiyo sheria ni muhimu zaidi kuliko uhusiano kwa mzazi huyu. Na kama ulikuwepo jana, wazazi hawa ndio wanabaki kuwa wapweke baadaye watoto wanapotoka nyumbani. Mtoto hakumbuki nyumbani tena, kwa sababu nyumbani hapakuwa mahali pa raha yake. Hakuwa anafurahia kurudi nyumbani. Hata wakifunga shule anawaza mara mbili mara tatu, ninaenda pale kwenye jeshi. Ndivyo anavyojua. Kwa hiyo sheria zinapovunjwa kuna matokeo mabaya. Kama ni kichapo kinatembezwa vizuri, kama ni kulala njaa kunafanyika na hali kadhalika, vyote vinavyojulikana. Wengine hata wanapeleka polisi watoto wao, wanaona hata kumchapa yeye hata mtosheleza, anampeleka polisi. Huyu ni mzazi mwenye sheria kali. Watoto wanaishi kwa hofu na hawajikubali, na hata watoto hawa mara nyingi matokeo hayawi mazuri, kwa sababu anakuwa anasema ngoja nitatoka, nitakuwa huru, nitaenda. Na akienda ameenda kweli. Atakuwa alikuwa na sali kwa sababu unamwambia amka nenda kanisani, lakini akifika mahali ambapo anasema anasema nimepona. Hasali na huna nguvu juu yake. Wakolosai sura ya 3 fungu la 21, neno la Mungu linasema ninyi akina baba. Sijui kwa nini alisema akina baba jamani. Nyie mnafikiri kwa nini? Alisema msiwachokoze watoto wenu wasije wakakata tamaa. Mungu anajua watoto wakichokozwa wanakata tamaa. Na moja ya kuwachokoza ni kama haya niliyokuwa nikiyaongea. Unavuka kwanza, unamfanya mtoto awe katika umri wako pamoja na uzoefu wako, awe kama wewe na yeye ni mtoto. Mzazi mwingine ni kinyume cha huyu mzazi wa kwanza, ni mzazi ruhusa. Huyu yeye ana upendo mwingi kwa mtoto wake, lakini hana mipaka, hana nidhamu. Nidhamu yake ni duni sana. Ndio hawezi kusema, anasema jamani acheni hivyo. Watoto wanajua kabisa kwamba hata hiki sio serious, wanageuka wanaendelea. Ndio. Anawapenda sana, anawanunulia vitu, wanachotaka chote anawapa. Kina afya, kina afya anawapa. Wamefanya kazi hawajafanya, anasema laleni tu. Yani upendo wake ni mwingi. Wakisema mama tupeleke out, anawapeleka. Baba tupeleke out, anawapeleka, wanakula wanachotaka. Mnataka kuoda nini? Soda, biskuti, keki, nini, vyote wanachukua. Anasema shauri lenu, mtanenepeana. Alafu wanakula. Ile sauti wanaijua haiko serious. Maana upendo wake ni mwingi, anaogopa kuwakwaza hawa watoto. Na watoto kama hawa hata wanapokuwa katika mahusiano hawajui kufanya mipaka. Anapokuwa kijana anaenda analala kokote usiku, anarudi akigonga anafunguliwa. Akiwa Akiwa katika mazingira hata kama ya shule, anataka kumfanya kila mmoja awe kama yule mzazi wake. Ukimkataza kitu anasema kwani wewe ni nani? Mimi hata babangu hajanikataza. Ndivyo wanavyofanya. Kwa hiyo huyu naye, huyu mzazi huyu atapata watoto ambao hawana sheria yoyote ndani ya mioyo yao. Hawa watoto wanajipenda wenyewe, ni wabinafsi na hawana uwezo wa kujithibiti, kwa sababu kila kinachokuja ni cha upande wao. Hawakujifunza kujua kwamba naweza nikakana nafsi kwa lolote. Mithali sura ya 13 fungu la 24 ni fungu wazazi wengi wanalipenda, linasema yeye asiyetumia fimbo yake, na fimbo hii imebeba vitu vingi. Fimbo inaweza ikawa sio fimbo yenyewe, lakini inaweza kuwa pia ni mipaka anayowekewa mtoto, kwamba fimbo yake humchukia mwanae, bali yeye ampendaye humrudi upesi. Anaona, ndio maana ya kusema kwamba wafundisheni kwa bidii. Bidii ipo. Na mzazi wa tatu ni mzazi asiyejali. Sasa huyu ndio yuko hoi kabisa, hapendi mtoto wala hajali. Kwa hiyo yeye nidhamu hakuna, upendo hakuna. Huyu mtoto yeye, huyu mzazi yeye, mtoto ni kama anaingilia raha zake. Ndio wale mtoto hajui alikula nini, hajui alivaa saa ngapi, hajui rafiki yake ni nani, hajui anaenda wapi. Yeye yuko na raha zake, anaendelea. Na kama kwa sababu watoto wameshazaliwa ni kero, basi hausigeri atajijua, atajua atakachofanya nao. Kuna mzazi wangapi walishashuhudia hiki ninachokisema kama kipo? Kipo. Kipo. Huyu ni mzazi asiyejali kabisa. Hana sheria, hata upendo hana. Nyumbani ni kama serikali ya mtu yoyote. Mzazi hana nafasi, mzazi haoni, na mzazi lolote atakalowatokea watoto yawatokee tu. Huyu mtoto hapendwi, ni kikwazo, na ni mtoto ni kama yatima katika familia huyu. Na mtoto huyu ni rahisi kuvunja sheria, na mwelekeo wake wa kufanya uhalifu na ukatili ni mkubwa sana, kwa sababu kwanza ile kukosa upendo kunamfanya awe na hasira, kunamfanya kutojithamini, kuona kwamba ningekuwa na maana wazazi wangu wasingenitelekeza hivi, wazazi wangu wangekaa na mimi. Ndio wale wazazi anasafiri, anakaa mwezi, mtoto hajui, mtoto anakuwa na njaa. Unajua mtoto akiwa mdogo anakuwa na hamu sana na mama yake au na baba yake. Mtoto anakuwa na utapia mlo wa kukosa mapenzi, ana njaa ya mapenzi, na hii inamwathiri katika makuzi yake. Kwa hiyo mzazi asiyejali naye huyu hafai. Na ndiyo maana Yesu katika kitabu cha Mathayo sura ya 18 fungu la 10 anasema, angalieni msidharau mmojawapo wadogo hawa. Tusidharau. Kama kuna kazi ambayo Mungu ametupatia na anaichukua serious na atatuuliza, ni hii hapo ya watoto aliotupatia. Siku moja mama mmoja, kulikuwa na mama mmoja alikuwa ameolewa na mtu mzuri, mtu mwenye pesa sana katika ile serikali ya Kirumi zamani hizo. Na mama huyu mume wake waliishi naye nafikiri miaka kama 10 kama sijasahau. Basi huyu mwanamme kwa bahati mbaya akafariki, akamwachia watoto. Yule emperor wa Rumi alitaka kumuoa, lakini yule mama alikataa. Akasema sitaki kuolewa tena. Yule mama alitoa maisha yake kwa watoto wake, akawalea, akawa anawalea. Siku moja, kwa sababu alikuwa ni mama aliyejulikana, akaalikwa kwenye sherehe kubwa ya Warumi ambayo wale magavana na wengine walikuwepo kwa sababu ya heshima aliyokuwa nayo mume wake.
Wakamwalika, na kawaida wanapokuja wanakuja wamevaa vitu vya thamani, wana vitu vya thamani shingoni, kwenye mikono, kwenye masikio, mahali popote vinaning'inia vizuri. Sasa yule mke wa emperor akamuona, akamwendea kwa sababu ni rafiki yake, akamwambia, mbona vitu vya thamani leo hauna, hujavaa? Akamwambia, nitakuonyesha vitu vyangu vya thamani. Akamwonyesha mtoto wake mmoja mkono wa kulia, mtoto mwingine mkono wa kushoto. Akasema, hivi ndio vitu vyangu vya thamani. Hivi ndivyo Mungu anatuhitaji. Anahitaji kwamba watoto wawe na thamani kuliko kitu chochote ambacho Mungu ametupatia. Wawe na thamani kuliko fedha tunayoitafuta. Unajua, tunapolala usiku kucha tunakimbiza shilingi, lakini isiwe na manufaa ya kumandaa mtoto kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Hii umepoteza nguvu zako bure. Nguvu zimepotea bure. Mzazi namba 4 ni mzazi mwenye upendo na nidhamu. Ana vitu viwili vyote, upendo na nidhamu. Na tumepewa mfano wa Ibrahim. Huyu anaonekana alikuwa mzazi mwenye nidhamu, upendo na nidhamu. Na unamuona kabisa katika mahusiano yake na Isaka. Ukimfuatilia vizuri, unamuona anavyozungumza na mwanae Isaka, anamsikiliza vizuri. Unajua Isaka anamuuliza, baba, kuni hizi hapa, moto huu hapa, lakini mwana kondoo wa sadaka ya kuteketezwa yuko wapi? Huyu alikuwa ni mtoto anayejua ni kitu gani kinahitajika katika kafara. Amefundishwa. Mtoto alikuwa analielewa neno la Mungu, alijua mahitaji ya Mungu, alielewa somo la kutoa kafara linahitajika. Ina maana baba yake alimuhusisha katika vitu vile. Na baba yake alipofika na kumwambia kitu ambacho Mungu amesema kwamba Mungu ameniambia wewe ndiye sadaka. Mtoto ambaye si mtii, ambaye huyu wa Isaka alikuwa na nguvu na yule mzee alimpata kwanza akiwa uzeeni, si nipiga teke tu na kuondoka. Lakini huyu mtoto anaonyesha jinsi alivyokuwa na utii, alivyojifunza kuheshimu sauti ya Mungu wa baba yake, kwa sababu alimuona baba yake maisha yake aliyokuwa akiishi. Kwa hiyo Ibrahim ameelezwa kama mzazi mwenye upendo na nidhamu katika malezi yake. Kwa hiyo mzazi huyu wa namna hii ana uhusiano wa upendo na uwazi kwa mtoto. Ana mawasiliano na hekima katika kwa maisha ya mtoto wake. Sheria zake ziko wazi, hazijifichi. Hata anapoulizwa mzazi wa namna hii yuko tayari kutoa maelezo. Mtoto hajaelewa anarudia, hajaelewa atarudia na kesho, kwa sababu anamtakia mema mtoto wake. Huyu mzazi ni rafiki. Hivi ulijua kwamba watoto wengi wanapofika umri wa kupevuka wanakuwa kama vyama vya upinzani na wazazi wao, hasa baba zao, hasa mtoto wa kiume na baba yake? Ni kwa sababu mzazi anatamani mtoto amwambie mapito anayoyapitia, ni changamoto gani anazokutana nazo katika kipindi kile, maana watoto wanapata shida katika kupevuka kwao. Lakini mtoto hawezi kuwa rafiki yako leo wakati wote akikua alikuwa anaona nikuone, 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 hakuna mazungumzo. Kwa hiyo rafiki na mtoto katika umri wa kwanza wa mapema, unapoendelea hata katika utu uzima, anakuamini, anasema ninaweza nikamweleza kitu mzazi wangu, na akasikia amani. Kitabu cha Waebrania sura ya 12 fungu la 5 na la 6 anasema kwamba Mungu ndiye mzazi wa aina hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu naye ni mzazi wa namna hiyo. Bwana anawarudi wale anaowapenda. Anawapenda halafu anawarudi. Anawarudi kwa upendo. Mwingine sasa hata kama ni mzazi wa nidhamu, yani anasema nina hasira na wewe, yani anapokuadhibu ni kupoza hasira yake, lakini sio kulea. Yeah. Na Ambacho napenda tuangalie hapa sasa, baada ya kuona hawa wazazi wa aina nne, huyu mzazi namba 4 ndiye tunatakiwa tuige namna yake ya kufanya. Mzazi namba 4 mwenye upendo na nidhamu. Na sasa swala la nidhamu ndio swala ambalo linatupatia changamoto. Nataka tuangalie kwa haraka kwamba nidhamu ziko namna gani. Tunatoaje nidhamu kwa watoto? Kuna mwingine anapitiliza kabisa, lakini hapa kuna mwongozo ambao tunapewa. Lakini kabla ya kwenda kwenye mwongozo huo, wewe uliyekuwa unanisikiliza, kama ni mwanandoa, kwa uaminifu kabisa, unaweza ukajaza hizo nafasi zilizowachwa wazi katika akili yako kwamba nadhani mtindo wangu wa malezi ni, fikiria kama wewe ni mwanandoa au mzazi, fikiria, je, ni mzazi mwenye mamlaka yule mnamkumbuka niliyemsema, au ni mzazi ruhusa, au ni mzazi asiyejali, au ni mwenye upendo na nidhamu? Kati ya hao wanne, we ni mzazi yupi? Usinijibu, lakini fikiria kichwani. Alafu unafikiri mtindo wa malezi wa mwenzi wako ukoje? Mnakubaliana au yeye yuko tofauti na wewe? Maana hili pia ni chanzo cha magomvi, chanzo cha kutokuelewana, kwa sababu hamkubaliani katika mtindo wa malezi. Na mkishakuwa hivyo, watoto pia wanafanyaje? Wanawachezea, wanajua cha kumwambia baba, wanajua cha kumwambia mama, wanajua anasema ili wanawakatia makono, nakuta wanaenda na maisha, wanajua namna ya kuwashughulisha. Lakini la muhimu hapa ni kwamba unaweza ukaboresha. Unaweza ukaboresha mtindo wako wa malezi. Uzuri ni kwamba malezi hayana mwisho. Unaweza ukachelewa kufanya vizuri mapema, lakini unapokuwa mzazi, wewe ni mzazi hadi unapokwenda kaburini. Umenielewa vizuri? Unaendelea kuwa mzazi hadi tunaenda kaburini, lakini malezi yako kwa wale wadogo, malezi yako kwa vijana, malezi yako kwa wazazi, kwa watoto, watu wazima ambao wamekwisha kuoa na kuolewa, yana tofauti na yale malezi ya wadogo, lakini nafasi yako bado ipo kama mzazi. Ipo. Na wakati mwingine tunalea hata tukiwa kaburini. Unanielewa vizuri? Tunalea hadi tukiwa kaburini. Kwa nini nazungumza hivi? Sina maana kwamba wafu wanaendelea kuishi. Hili sio fundisho la Biblia. Wafu hawajui neno lolote. Lakini Mungu anaenzi maombi ya wazazi waaminifu. Anayafanyia kazi. Hata kuna wakati unaweza usiishi kuona kazi ya mikono yako. Maana ninapozungumza hivi juu ya malezi, unaweza ukafanya yote yanayotakiwa, lakini bado mtoto akachagua kwenda mbali. Si ndio? Haina maana kwamba kila ambaye mtoto ametanga mbali ameshindwa katika malezi. Na ndiyo maana mimi huwa ni mwangalifu sana. Siwezi kumwambia mtu kwamba yule achana naye, watoto wamemshinda. Maana huwezi kujua juhudi yake ilikuwaje. Huwezi kujua alifanyaje. Hata Mungu watoto wake hawa aseme tuambie yote lakini tunamshinda. Ndivyo ilivyo, tunachagua. Na kwa hiyo mtoto anaweza akachagua isivyo. Lakini watoto, nataka niwaambie, watoto wanaoombewa wanapata ulinzi wa Mungu hata baada ya kuwa tumeshakwenda kaburini. Siku moja nilisimuliwa hiki kisa mahali fulani. Huyu mtoto alikuwa ni mtoto wa mchungaji. Unajua Mungu ametupatia watoto hata katika familia za kichungaji, lakini hawana chanjo ya kutofanya maovu, si ndio? Maana wako duniani hawana chanjo. Na kwa hivyo mtoto huyu wa mchungaji alikuwa na baba yake alikuwa mcha Mungu sana. Hiki kisa nilikikuta katika nchi ile ya Kongo. Alikuwa mcha Mungu sana.
Alipendwa sana na waumini wake. Lakini alikuwa na mtoto mmoja wa kiume, alikuwa ni mwiba. Huyu mtoto alilewa. Unajua shetani anawashambulia ili kuwanyamazisha wazazi, ili ukose ujasiri wa kuongea, ili usionye, ili usiseme kwamba fanya hivi kwa sababu kwako hakuko vizuri. Na kwa hivyo yule mzazi alikuwa akiomba sana. Washiriki walimuelewa. Aliomba sana kwa ajili ya huyu mtoto, maana alifanya yote yaliyowezekana, lakini huyu mtoto alizidi kwenda mbali, akawa mlevi wa kupindukia. Sasa huyu mzee siku moja aliugua akiwa mtu mzima kabisa, alimeshastaafu na hakuona Mungu. Kuna wakati unaomba unasema hivi kweli Mungu ananisikia? Mungu hajibu maombi. Mpaka akalala usingizi wa mauti bila kuona mtoto wake akirudi. Na yule mtoto, unajua mlevi anapokuwa na stress anakunywa zaidi. Kwa hiyo kile kitendo cha baba yake kufa, yule mtoto alikuja akawa mlevi zaidi. Akasema huyu Mungu hata simtaki na amemchukua baba yangu. Ana hasira, na humu ndani pia kuna hatia, maana najua baba yake alichokuwa anakitamani. Basi siku moja baada ya baba yake kuwa amelala, akaenda kilabuni kama kawaida kunywa pombe na rafiki zake. Anakunywa, anakunywa. Siku hiyo ikawa tofauti. Wale marafiki zake wakamwambia, wewe hatutaki kukuona hapa. Hapa sio mahali pako. Wewe kwako ni kanisani. Ni walevi hao. Wakamwambia kwako ni kanisani. Tukikuangalia hapa tunaona sura ya baba yako yule mcha Mungu. Yule baba yako unatukumbusha baba yako. Hapa si mahali pako. Mungu anajibu maombi ya yule mzazi yuko kaburini, hajajibu? Anajibu, anaheshimu maombi yake. Na sasa yule kijana akili zikamjia, akasema hivi kweli ninahubiriwa na walevi wenzangu, sikumsikiliza baba yangu. Kumbe Mungu anaweza akatumia mawe, akatumia miti, akatumia chochote maadamu tumemtafuta uso kwa ajili ya watoto wetu, na akawarudisha. Kwa hiyo akatumia walevi kumrudisha mwanae. Yule mtoto alikuwa anakunywa pombe. Natumaini sijui hii itarushwa itaenda Kongo, labda atasikia. Akanywa, alafu ilikuwa ya mwisho. Akurudi kilabuni. Akawa mtu wa kanisani. Nafikiri miongoni mwa vitu ambavyo baba yake atashangaa siku ya ufufuo ni kumuona yule mtoto wake, atasema, he, na wewe uko hapa. Mnakumbuka siku ile nilivyowasimulia hapa? Atasema, na wewe uko hapa. Uliwezaje mwanangu? Na mtoto atasema, yale maombi yako baba yalifanya kazi. Kwa hiyo wakati mwingine ninachotaka kuambia ni kwamba inawezekana mahali ulipofika kuna vitu vingine huwezi kuvifanya. Ulikuwa mzazi asiyejali, labda ulikuwa mzazi ruhusa, au ulikuwa mzazi mwenye mamlaka ya kupitiliza, na mtoto alivyo ni matokeo ya malezi yako. Lakini bado Mungu ni wa nafasi ya pili. Mungu ni Mungu wa nafasi ya pili. Yeah. Sasa niwaambie kuhusu nidhamu ya hekima au nidhamu zinazotakiwa. Ya kwanza, jambo la kwanza ni mawasiliano. Tumia mazungumzo ya hekima na usikivu wa kikamilifu. Humu ndani kwenye mikutano hii tumejifunza namna ya mawasiliano sahihi, namna ya kusikiliza na namna ya kuzungumza. Tumejifunza humu ndani. Na kwa hivyo baadhi ya watoto wanaweza kubadili tabia zao mbaya ikiwa mzazi atakuwa anafuata kanuni za mawasiliano vizuri. Mtoto akisikiliza, akipata sikio la mzazi linavyomsikia vizuri, anasikia amani, anasikia furaha. Hivi unajua ule mtindo wa kushindilia habari kwa watoto pasipo kuwasikiliza umepitwa na wakati, kwa sababu watoto wanajua vingi kuliko hata sisi tunavyojua. Mimi kuna wakati huwa naongea na watoto wangu wananiambia, yani kuna wakati unajua mkisha mazungumzo yakinoga vizuri, kuna wakati wanajikuta wamesema kile ambacho hakupaswa kusema ukasikia. Wanasema hivi, yani saa nyingine huwa tunawashangaa wazazi. Sasa wakisema wanashangaza wazazi, si wananishangaa mimi. Maana mimi ndio ninayewaambia. Wanasema kwamba kuna vitu najua wazazi hawajui. Kwa hiyo mzazi anapokuwa na kusaidia, unatamani kichwani tunafikiri unasema si angesema hili, angesema hivi. Kwa sababu unaposema unakwaruza juu juu, kuna vitu ambavyo wanajua zaidi kuliko wewe. Mmenielewa vizuri? Kwa hiyo unapokuwa katika yale mazungumzo mazuri ya kina, wanaweza wakakupeleka pale ambapo hujui ili ujue cha kusema. Kwa hiyo mawasiliano mazuri yanakusaidia wewe mzazi kujua mtoto yuko upande upi, yuko katika hali gani, ili uweze kumsaidia. Lakini unapozuia yale mazungumzo, unakosa mengi sana juu yake. Awe kijana, awe mtoto mdogo, wanahitaji mawasiliano mazuri. Najua Mungu wakati anamwadhibu Balaam akutumia fimbo, alitumia mawasiliano. Alipoona Balaam hasikii, akamtumia hata punda kuwasiliana naye. Si mnakumbuka? Yani alitafuta njia zote ili tu Balaam amsikie. Mpaka saa nyingine nikimsikiliza Balaam nashangaa, nasema anabishana na punda na hajawahi kumsikia punda akizungumza. Lakini Mungu alijua kwamba labda punda akiongea Balaam atasikia. Namna nyingine ya pili ya kufanya, ya kuadibisha au ya kuleta nidhamu ni kujifunza kutoka, ni kuacha mtoto ajifunze kutokana na matokeo ya uchaguzi wake. Unajua kuna vitu vingine mtoto anaweza ukamwambia asisikie, ukamwambia asisikie, ukatafuta namna yote unayofanya. Sasa matokeo ya kile alichokifanya yanapokuja, njia hii pia inaweza ikasaidia akajifunza kutokana na matokeo ya uchaguzi wake. Unamkumbuka Daudi? Daudi alipofanya dhambi katika kitabu cha Samueli wa pili, alipofanya dhambi ya kuzini na mke wa Uria na kumuua Uria, alifikiri kwamba ukipanda mbegu haioti. Na kweli akaona mbegu imechipua ikaota. Si ni matokeo? Matokeo ya dhambi. Kwanza ilianza kuona matokeo wakati tu hata Uria hajafa, na ndicho kikamfanya amuue Uria. Na matokeo tunajua yaliyotokea katika nyumba ya Daudi hayakuwa mazuri. Kwa hiyo wakati mwingine dhambi ina matokeo yake. Na moja wapo ni kwa mfano, niseme mfano hivi, mtoto labda umemwambia uwe mwaminifu, ache mahusiano kabla ya ndoa, akaenda asikusikilize, ukamsaidia ukamsaidia asikusikilize. Akizaa mtoto unamwambia leta nikusaidie kulea, nikubadilishie nepi, nibebe. Inabidi yule mtoto ajifunze kuwajibika kama mzazi, maana si ametaka kuwa mzazi. Ajifunze kuwajibika, kwa sababu ukisema nipatie ataleta na kengine. Anasema kuna mahali pa kupeleka. Ya? Maana hajui mzigo, hajui uchungu, hajui kulemewa. Usiku aamke, abadilishe nepi, aamke, anyonyeshe, ampikie mtoto wake, amuogeshe, ni mama yake. Na nielewa vizuri? Sikwambii kwamba umchukie, sikwambii kwamba umfukuze, lakini awajibike kama matokeo ya uchaguzi. Anaweza akajifunza jambo fulani. Anaweza akajifunza. Ni mfano tu nimesema, na anaweza asijifunze pia. Kwa hiyo hii mfano mwingine inaweza kuwa kama kumnyima fursa katika kama matokeo ya kitu ambacho amekifanya. Na hapa siwezi kupata mfano mzuri haraka, lakini kuna fursa zingine mtu anaweza kazipoteza kwa sababu amekiuka masharti. Usiseme haya basi fanya tu. Simamia kile ulichokisema kwamba ukisipofanya hivi itakuwa hivi, na ukifanya hivi linakuwa hivi, na usimamie msimamo wako.
Apate fundisho kwa kile alichokifanya. Musa, unakumbuka Mungu alitumia njia hii. Musa aliambiwa auambie mwamba utoe maji ile mara ile siku ya pili. Lakini Musa kwa mahasira yake, na sisemi tu mahasira yake, kwa kweli huenda ningekuwa kwenye viatu vyake mimi ningefanya zaidi. Lakini Mungu kwa sababu ni Mungu mwenye haki, alimnyima kila alichokitamani. Alitamani sana kufika Kanaani. Alitamani wale aliowatoa Misri awaone wakiingia Kanaani. Alitamani kuona hicho kitu, na Mungu akamwambia hutakwenda. Musa alilalamika, alibembeleza, lakini Mungu akasema hutafanyaje? Hutakanyaga. Nilikwambia, nilisema watu wote ambao walikosea watafia hapa, atafika tu Yoshua na Kalebu. Na Mungu akatimiza lake. Lakini uzuri ni Mungu mwenye rehema. Huenda Musa angeingia Kanaani angekuwa kaburini mpaka leo, lakini Biblia inasema yuko mbinguni. Kwa hiyo Mungu ana uwezo, anatutia adabu wakati mwingine kwa mambo ya muda ili tu tusikilize. Na hivyo tunaweza tukafanyia pia watoto wetu. Kingine ni kutumia adhabu ya kimwili. Na sasa adhabu ya kimwili nikiisema hivi, yani mawazo ya wengi ni mjeredi, si ndio? Fimbo na kadhalika. Yani sijakataa kabisa habari ya fimbo. Lakini ikiwa mzazi umechagua kuchapa, kwa sababu kuna wazazi tulio wengi hatujui njia nyingine yoyote ya kumsaidia mtoto isipokuwa kwa kuchapa. Ya? Ameiba sukari, anachapwa. Amechelewa kutoka shuleni, anachapwa. Amekosea kufanya homework, kiboko. Sasa huyu mtoto, unajua, na hii ndio njia iliyoko hata mashuleni. Yaani mtoto naona shuleni, nyumbani kote ni sawa. Akiwa kanisani akipiga kelele, fimbo. Unajua, kote fimbo. Sasa wataalamu wa malezi wanasema njia hii ya fimbo inapaswa kuwa suluhisho la mwisho. Wakati mengine yote yameshindikana, na tena kwa umri sahihi, sio kwa kila umri. Kwa nini ni suluhisho la mwisho? Ni kwa sababu kama kila siku unachapa, ilikiwepo kosa kubwa sana, utafanya nini sasa? Si una kingine cha kufanya, ni kuchapa tu. Unaua. Ndivyo nasema, likiwepo lingine unaua. Maana ndio kimebaki. Kwa hiyo jitahidi kufanya njia zote zile ambazo tumejifunza, mazungumzo, namna ya kuomba na mtoto, kumnyima fursa na vitu kama hivyo, ili mtoto ajue kabisa kwamba hey, mpaka nimechapwa, hiki ni serious. Hivi unajua, ndio maana watoto fimbo ya mama haiwababaishi sana. Mnajua? Maana tuna vichapo vya ovyo ovyo tu, yani hivi, mara anasema hata akijauma umechapa. Yaani amepita njiani, hebu kwenda huko. Yani ile haina, yani haina, yani umepoteza nguvu zako bure. Haina madhara yoyote wala haina mchango wote katika malezi. Sasa ikiwa unatumia adhabu ya kimwili, kuna masharti. Jambo la kwanza, njia zote ziwe zimeshindikana na hii ndio njia pekee imebaki, unaweza ukaitumia. Lakini pia adhabu ya kimwili isiwe ya mchezo mchezo, iwe ya nguvu kweli. Lakini usiue. Pastor Mlozi, usiue. Uchape, yani mtoto asikie vizuri kwamba nimechapwa. Kwa sababu usipokichapa vizuri, yani hakina eti hakina nani? Hakina matokeo yoyote. Ya? Ile mtoto anakuangalia tu anasema aenda hivi. Basi anasema hiyo yani haifanyi chochote. Lakini pia ufanye ukiwa hauna hasira hata kidogo, ambayo sio jambo rahisi pia. Wengi wanafanya ili yani anakuchapa mpaka hasira ziishe.
Sasa hilo sio kunidhamisha mtoto, ni kuondoa hasira yako. Fanya kwa upendo, fanya kwa maombi, mfikishe mtoto ajue kabisa kosa lake vizuri na aone kabisa kwamba anastahili. Na kwa hiyo hiki kinahitaji muda wa utulivu, kinahitaji muda wa kukaa na mtoto, na kisifanyike kesho au kesho kutwa, kifanyike muda huo huo. Yeah. Mara nyingi wazazi tunasema subiri. Tunajua tunavyosema akina mama hasa, subiri baba aje. Huyu baba maskini wa watu, yeye watoto wamemkumbuka, afike yeye ndiye wa kushika fimbo. Nani mtoto atataka aje? Kwa sababu yeye akija ndio adhabu zinafanyika. Unamtengenezea mazingira magumu huyu baba, maana wakati wanakosa hakuwepo. Mwache watoto wafurahie ujio wake. Au wakati mwingine unasema ngoja, kama kuna jambo jingine unakuta ngoja wageni watoke. Mtoto au ngoja sabato iishe. Kana kwamba kumwadibisha mtoto ni kuvunja sabato. Sijui mnanielewa vizuri. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinatakiwa uvizingatie. Lakini pia mpe faragha mtoto. Usimpige mbele ya kadamnasi. Kuna watu wanakwenda anachapa mtoto mbele ya shule nzima. Ha? Yaani au anamchapa mbele ya marafiki zake wote. Yaani unamshushia hadhi. Kaa naye. Ndio maana kuna mazungumzo. Maana unapofanya mazungumzo huwezi kumchapia popote. Kaa naye, mchapie mahali ambapo ni faragha, umlindie heshima yake, na yeye anajua kabisa kwamba kweli mzazi ananijali na anafikiria mara mbili mara tatu. Lakini pia tumia kifaa kinachofaa. Kuna wanaotumia miko kuchapa watoto, wanaotumia malapa. Anarusha jiwe, mtoto anarushiwa jiwe jamani. Mateke. Mnanipata ninapozungumza? Unapokunja ngumi na mtoto unamfundisha nini? Kwa hiyo tumia kifaa kinachostahili katika kuadhibu. Wapo wazazi, kuna adhabu nyingine hata sio nzuri kwa afya. Mtoto anawekewa miguu kwenye maji ya baridi. Anasema utakaa hapa mpaka umalize hiyo homework. Huyo mtoto unamuua kimwili napo. Kwa hiyo tumia vifaa vinavyofaa katika kumfundisha mtoto. Yeah. Mfano, Mungu alitumia njia hii kumwadhibu Paulo. Paulo amezungumza kisa chake. Hebu tusomee Wakorinto wa pili sura ya 12 fungu la 7 mpaka la 9. Tusikie
Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Wakorinto wa pili fungu la
7 mpaka 9.
7 mpaka 9 nasema, na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi, kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa Shetani ili anipige, nisije nikajivuna kupita kiasi.
Aha.
Fungu la 8, kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke. Fungu la 9, naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu.
Ndio.
Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu.
Asante sana. Anasema yeye kwa habari yake ilikuwa ni kumshusha kiburi asijivune, na Mungu anafanya hivyo. Sasa kama nilivyosema tangu mwanzo, wazazi wanapoadibisha watoto, wanapowapatia upendo, kuna matokeo ya aina mbili. Kuna mtoto matokeo yanakuwa mazuri, Anatii, anakuwa mtoto mzuri, anaendelea na anakuwa vyema. Lakini kuna mwingine anakwenda kinyume na maagizo ya watoto, ya wazazi. Hayo ndiyo matokeo yanayotokea. Ndiyo maana anazungumza hivi kwamba sio kila ambaye ana mtoto ametanga mbali hakulea vizuri. Yeah. Na Mungu wa mbinguni pia ndivyo alivyo. Matokeo ya nidhamu kwa watoto wengine hukubali nidhamu, wengine huikataa. Watoto wanaokataa nidhamu ya wazazi hujiletea laana wenyewe na kwa jamii. Kuna watoto wanaishi katika majuto, maumivu, wamepata vilema, wamepata matatizo mengi, wengine hata kufa kwa sababu tu hawakusikia sauti ya mzazi. Ndio maana neno la Mungu katika amri 10 za Mungu, katika amri 10 za Mungu, ile amri ya 5 ndiyo amri pekee yenye amri na ahadi, yenye ahadi ndani yake, kwamba waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa ngapi? Nyingi katika nchi. Kwa hiyo mtoto anapotii anajiepusha na majanga mengi. Wale wanaokubali nidhamu ya wazazi hujiletea baraka na kuwa baraka kwa ulimwengu. Na katika mahusiano yetu na Mungu ni hivyo pia. Kwa njia hiyo hiyo, baadhi ya watu hunyenyekea na kukubali kuadhibiwa na Mungu. Mmemsikia Paulo alivyozungumza, anajivunia katika udhaifu wake. Wanakubali kuadhibiwa na Mungu, lakini wengine wanaasi. Watu wanaokataa nidhamu ya Mungu wao kwa sasa Mungu anawadhibu, wanakataa. Kuna wakati kutakuwa na adhabu ya milele ambayo itakuwa ni ya kutufanya tupotee milele. Wale wanaokubali nidhamu ya Mungu wataishi pamoja na yeye milele mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Natamani kila mmoja amsikilize Mungu anapo mkemea, anapomuonyesha na mapito, aisikie sauti ya Mungu ili aweze kuwa naye milele. Aweze kuwa naye milele. Sasa ninapokaribia kuhitimisha, tujaribu kutafakari sana habari ya upendo na nidhamu katika mtazamo wa kiroho. Kama watoto wa Mungu. Sasa sisi si ni wazazi, lakini sisi ni watoto pia tunapokuwa mbele za Mungu. Mungu anatulea, Mungu anatuzungumzisha kama wazazi wetu au kama sisi tunavyowaambia watoto. Kuna milele mbili zitakazodhihirika Yesu anaporudi mara ya pili, kutokana na utii au kutotii. Kwa hiyo milele ya kwanza ni Kristo anapokuja tena. Wapo wale ambao watakuwa katika familia ya Mungu, ambao walichagua kumtii Mungu, kumsikiliza Mungu, wanakuwa katika familia ya Mungu. Hao wameelezwa katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 na fungu la 16. Utusomee hapo. Neno la Mungu linasema.
Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
Ndio. Kwanza, ndio.
17. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele.
Amen. Anasema kuna vitu anasema hapa kwamba ile familia ya Mungu itakuwa na uzoefu huu kwamba wale waliokufa katika Kristo, Yesu anapokuja, watakapokuwa wamelala makaburini, wale tunaowazika kila siku na sisi tutakao kuwemo, maana sisi wote hivi kidogo Yesu akikawia sisi ni wakwenda huko huko. Kwa hiyo tutafufuliwa ikiwa tuko katika familia ya Mungu, tatoka makaburini. Bwana Yesu asifiwe. Ile parapanda itakapolia na sauti ya malaika mkuu kama ilivyoelezwa, itakapoita, ni sauti yenye nguvu kiasi kwamba itafanya udongo ufanywe kuwa wanadamu. Uumbaji yule Mungu ambaye aliumba ulimwengu pasipo kitu Anatuamsha tena. Anatuamsha tena. Na kwa hiyo tujue kabisa kwamba wafu, watu wakifa, hawaendi mbinguni, wala hakuna kinachoenda mbinguni. Wanapumzika kaburini wakisubiri parapanda ya mwisho. Na wanapokuwa kule hawawezi kutuombea, hawawezi kuadhibiwa, hesabu yao ya hapa duniani imekwisha. Wanasubiri tu sauti, labda ufufuo wa kwanza au ufufuo wa pili. Lakini katika huu ufufuo wa kwanza wa watu katika familia ya Mungu watatoka makaburini mwao. Halafu kuna watu ambao watabahatika kukutwa wakiwa ngali hai katika sayari hii. Hao walio hai, ndivyo anasema sisi tulio hai tutabadilishwa. Bwana Yesu asifiwe. Wanabadilishwa, miili ya unyonge, miili ya kufa inavaa miili ya kutokufa, miili ya ukilema, miili ya vipofu, miili ya mabubu, miili ya viziwi inabadilishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna kubadilishwa kwa wale wote ambao wamechagua kuwa katika familia ya Mungu Yesu anaporudi. Halafu watu wote wa Mungu watakaa pamoja naye. Soma Ufunuo 20 fungu la 4.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 20 na ule mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, kisha nikaona viti vya enzi, wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu.
Ndio.
Nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno la Mungu, na hao wasiomsujudia yule mnyama wala sanamu yake, wala hawakuipokea ile chapa katika vipaji vya nyuso zao wala katika mikono yao.
Ndio. Ndio.
Nao wakawa hai, wakatawala pamoja na Kristo miaka 1000.
Ndio. Kama mimi hapa ninapopaza sauti hivi, ninajua mtanitafuta, si ndio? Mtaangalia huyu kale ka mama kaliko kuja, kakakaa wiki zote mbili kanapiga kelele hapa pale, wapi? Mwanza hoteli, yuko wapi? Hiyo kunikosa ni surprise ya kwanza. Lakini pia kuna kumkuta yule ambayo kumtarajia. Unamuona, kwa sababu kwa kila mwenye dhambi kuna tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa kila mtakatifu ana historia nyuma yake anayefika kule mbinguni. Na kwa hivyo watu watakaa miaka 1000 wakitawala na Yesu. Lakini anasema hivi, neno la Mungu linatuambia tutawahukumu hata malaika waliokosa. Ndio wakati wa kujua kwamba hivi kwa nini Mungu hakumwangamiza shetani wakati ule? Hivi kwa nini Mungu huyu ambaye alikuwa ni jambazi yuko hapa mbinguni? Ni kwa nini? Na kwa nini yule mama ambaye alikuwa mhubiri hayupo? Ni kwa nini? Katika kipindi hicho vitabu vitafunguliwa, ndivyo Biblia inasema. Sijui vitakuwa ni kompyuta katika kipindi hicho, sijui, kwa sababu Yohana akizungumza alijua vitabu, lakini huenda itakuwa ni teknolojia ya hali ya juu tusiyojua. Lakini vitabu vitafunguliwa ili katika muda wa miaka 1000 tuchukue nafasi. Hakuna haraka mbinguni, kwa sababu waliofika mbinguni wamefika ili wakae. Na kwa hiyo kutakuwa na miaka 1000 ya amani ya kukaa wakiangalia vitabu vya Mungu ili waweze kusema hukumu za Mungu ni za haki. Na lakini kwa upande mwingine, hawa ni wale wa familia ya Mungu, lakini kuna upande mwingine, kuna jambo litatokea kwa familia ya shetani. Wale ambao walichagua kutotii, wale ambao walichagua kutoupokea upendo wa Mungu, hawa sasa wanaitwa waovu. Wanaitwa waovu. Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 na sura ya kwanza fungu la 7 mpaka la 9, neno la Mungu linasema kwamba hao walio hai wakiwa ni waovu. Unajua Yesu atakapokuja kuna waovu watakao kuwa hai na kuna wenye haki watakao kuwa hai. Wenye haki wakinyakuliwa na kubadilishwa, waovu wanakufa, wataangamizwa na utukufu wa Kristo. Yaani ile sauti ya upendo inayowaalika watakatifu wafufuliwe, watakatifu wanyakuliwe, kwa waovu ni dhoruba, ni ngurumo, ni utisho.
Ndio watakayesema, milima tuangukie, utustiri na uso wake. Ndivyo Biblia inavyozungumza. Kwa hiyo waovu waliokufa na wale waovu sasa walioko makaburini, maana wenzao wamenyakuliwa, wamebadilishwa, wamesikia parapanda wakiwa makaburini. Hata kama kuna watu wanasema kwamba mimi nataka kuzikwa na mke wangu, nataka kuzikwa na mme wangu, hakikisha kwamba hata mkizikwa pale muweze kupatikana katika ufufuo wa kwanza wote, vinginevyo utamwacha kitandani mwenzako. Ndio kile kinasema mmoja anatwaliwa. Kwa hiyo waliolala kaburini wakiwa wenye dhambi hawatasikia ile parapanda. Ufufuo wa kwanza utawapita, utawapita, hawatasikia. Niliwasimulia siku nyingine ambapo mdogo wangu mmoja alisema, I say, ukifufuka tu, alafu sauti ya kwanza kuisikia ukasikia tukauteke ule mji, ujue ufufuo wa kwanza umekupita. Ndivyo alisema. Ajua ule ufufuo wa kwanza ulishakupita, sauti unayosikia ni ya shetani. Kwa hiyo waovu waliokufa watabaki wamekufa kwa miaka 1000 yote, ili watakatifu wakienjoy mbinguni, wakiwa mbinguni wamelala, hawana habari. Ndio maana hakuna wafu mbinguni. Mbinguni walio hai tu. Kwa hiyo fundisho linasema kwamba amenyakuliwa ameenda, hakuna mfu mbinguni. Vinginevyo hakuna haja ya Yesu kuja kufufua watu kama watu wanatangulia moja kwa moja mbele za haki. Kwa hiyo shetani miaka hiyo 1000 atakuwa anafanya nini? Shetani anabaki kwenye ukiwa. Kitabu cha Isaya kinasema aliona ndege wote wameenda zao, mizoga imetapakaa. Maana kuna wale waliomsikia amekuja wakafa, hawana wa kuwazika. Wamebaki katika ardhi, na shetani na malaika zake wamebaki katika giza totoro. Miaka maelfu amekuwa akijaribu watu, amekuwa akisumbua dunia, hana wa kumjaribu, hana wa kumwendea. Ni kifungo, ndio miaka 1000 amefungwa duniani. Ufunuo sura ya 20 fungu la kwanza mpaka la 3, ukasome fungu hilo, anasema kwamba malaika alishuka mwenye mnyororo akamfunga shetani kuzimu. Hii ni lugha ya kiunabii kwamba shetani atakaa hana wa kumjaribu. Ni kifungo kikubwa sana, miaka 1000 hana wa kumjaribu. Watakatifu wako mbinguni, waovu waliokuwa wanamfurahia wamelala, shetani anabaki. Lakini kuna mwisho wa miaka 1000. Miaka 1000 ikimalizika sasa, mambo ya kutisha yatatokea. Hii inakaribia kumaliza. Mambo ya kutisha yatatokea. Kitakachotokea ndio kile ambacho mdogo wangu alisema sasa, ufufuo wa pili unafanyika. Husikii sauti ya parapanda, ile sauti nzuri huisikii. Ukiamka kama ulilala mgongo unauma, ukasikia unauma, ujue umemiss. Kwa sababu kuna kubadilishwa, lakini waovu hawabadilishwi. Wanaamka na unyonge wao. Ninatamani namna gani tudhamirie kumtii Mungu kwa gharama yoyote, bila kujali mazingira yaliyomo, kwa sababu burudani au comfort ya wakati huu inapita, inayeyuka kwa muda mfupi. Kuna uzima baada ya hapa, hata kama ukipoteza vyote katika ulimwengu huu. Shetani akiwa na watu wake wamefufuka. Kwanza nahisi atawadanganya danganya kwamba amewafufua wao, maana si ni muongo siku zote. Yes, anatakachokifanya yeye atataka watu, analiongoza jeshi lake kwamba wauteke mji wa Yerusalemu. Maana hapa sasa tunaambiwa kwamba baada ya miaka 1000 mji utashuka. Mji utashuka. Ndio lile jiwe litakaloteremka ambalo sawa, Danieli aliona hicho kitu akasema kwamba jiwe lilishuka. Sasa atakapo ule mji utakaposhuka, mji wa Yerusalemu, Biblia inasema umepambwa kama bibi harusi.
Ndivyo Ufunuo 20, muda wangu umeenda ndio maana na tumepunguza kusoma, lakini muyaandike kwamba katika Ufunuo 20 mji unaposhuka na watakatifu, mji umepambwa, wako ndani yake, shetani analiongoza jeshi, anawadanganya kwa mara ya mwisho kwamba tutauteka mji, na kwa sababu walishazoea kuchagua uongo, wanachagua kumwamini tena. Hii ni milele ya upande mwingine. Moto unashuka kutoka mbinguni wakati wanafurukuta. Ninaona watu ambao ni wataalamu wa vita, ninaona watu ambao wanajua kubuni, wa kufanya mahesabu haraka haraka, wa kutengeneza mabomu ya nyuklia, wanaweza kutengeneza mabomu ya atom, wanatengeneza haraka wakifikiri kwamba kuuteka mji wa Mungu ni kitu rahisi. Moto na kiberiti unashuka kwa wenye dhambi. Na hapa nataka nizungumze hili kwamba yani Mungu tusifikiri kwamba ni furaha yake kumwangamiza mwenye dhambi. Sio furaha kabisa, kwa sababu Mungu ni mwenye upendo. Na ndiyo maana anatuvumilia sana mpaka sasa. Anatupatia nafasi ya kusikiliza neno la Mungu, anatupatia nafasi ya pili, anakuponya ajali, amekufanya wenzako wote mliozaliwa nao wamelala, marafiki mliocheza nao, uko hai mpaka leo. Ni kwa upendo tu kwamba akupatie nafasi. Huenda utamchagua, huenda utasikia sauti yake. Na kwa hiyo shetani na familia yake, Biblia inasema watateketezwa milele. Milele. Hii milele inayosemwa hapa haina maana kwamba ni moto usiozimika. Mnanipata vizuri hapa? Haina maana kwamba watakatifu wataungua na kuungua na kuungua milele zote. Huyu hatakuwa Mungu mwenye upendo atakayeona watoto wake wanateseka maisha yote halafu yeye anastarehe. Siye Mungu ninayemwamini. Siye Mungu huyu wa neno la Mungu linavyotuambia. Milele inamaanisha muda mrefu, inamaanisha kutoonekana tena wakati mwingine. Kwa sababu utashangaa katika Biblia Danieli alimwambia mfalme akasema, mfalme uishi milele. Kuna mfalme gani ameishi milele mmemuona? Hakuna. Lakini neno milele limetumika. Lakini hata Yona ndani ya samaki eti alisema alikuwa huko milele. Kweli Yona alikuwa siku ya ndani ya samaki milele? Si siku tatu tu. Kwa hiyo kumbe milele inaweza kumaanisha kitu kingine. Soma Yona, labda utusomee Yona sura ya 2 fungu la 6.
Kitabu cha Yona sura ile ya 2 na ule mstari wa 6, neno la Mungu linasema, nalishuka hata pande za chini za milima, hiyo nchi na mapingo yake yalinifunga hata milele.
Ndio. Mmemsikia Yona anachosema? Anasema alikuwa huko milele. Siku ngapi? 3. Kwa sababu Mungu ni wa upendo, hawezi kuteketeza watu wake milele. Yaani dhambi iliyo katika miili yetu ndiyo mafuta itakayochochea moto. Mafuta yakiisha, moto utazimika. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka niwaambie, ikiwa Mungu ni mwenye upendo, kwa nini awaunguze watu wake? Ni kwa sababu kuzimu imetayarishwa kwa ajili ya si kwa ajili ya watu, bali ni kwa ajili ya shetani na malaika zake. Ndivyo Yesu alisema katika kitabu cha Mathayo sura ya 25 fungu la 41. Alisema moto umeandaliwa kwa ajili ya shetani na malaika zake. Kwa hiyo Mungu anahitaji kumharibu shetani na dhambi. Ndicho anachotaka kufanya. Lakini ukimshikilia shetani, Mungu anafanyaje anapomuunguza shetani? Si uchaguzi umeufanya, ila anakuangamiza pamoja naye, sio kwa kufurahi. Mungu anaumia anapoona watoto wake ambao alidhamiria waishi naye milele wanapotea milele. Kwa hiyo watenda dhambi wanapowaka, wanapoungua, wanapolia, Mungu mwenye upendo naye analia. Huzuni sana, anaumia. Ni kama mzazi ambaye unaona mtoto wako amekufa akiwa anaiba, ni jambazi. Utacheka? Ucheki. Unalia kwa sababu mtoto wako amepotea. Na ndivyo Mungu anavyoona Uchaguzi tumechagua, lakini anafanyaje? Lakini sehemu ya kutisha zaidi ya kuzimu au kuangamia milele si maumivu ya mwili, japokuwa moto unaumiza, lakini ni ule uchungu wa kutengwa na Mungu milele. Hicho ndio kinachotuletea maumivu sana. Na sasa wapendwa mlioko hapa, huna sababu ya kuwa katika sehemu hiyo mbaya. Uzoefu wa uchungu huo haupasi kuwa nao, kwa sababu uchungu huo aliupata Kristo katika msalaba wa Kalvari. Akiwa msalabani alisema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Ina maana kile kifo cha milele cha mara ya pili ndicho alikufa, akatengwa na baba yake. Kwa hiyo alifanya sehemu yetu. Kwa hiyo sisi tunapaswa kumchagua Mungu na kupata furaha ya milele. Baada ya dunia hii sasa kutakaswa, wanadamu wameangamia, waliomchagua shetani pamoja na shetani na malaika zake. Biblia inasema kwamba Mungu anaiumba dunia hii upya, upya kabisa, upya. Anasema katika kitabu cha Ufunuo 21 fungu la kwanza, anasema kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi za kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Anaendelea, Yerusalemu mpya ile ambayo ilikuwa imesubiri pale itashuka na watakatifu, likiwa jiji kuu la ulimwengu mpya. Na Mungu anasema kwamba atakaa na watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda kukaa na Mungu anapokuja. Napenda kukaa katika makao mapya yale ambayo ameandaa. Ninamuomba Mungu kwa neema yake anisaidie. Huyu Mungu ninayemsema nisije nikawa kukataliwa. Wakati kuzimu imetayarishwa kwa ajili ya shetani na malaika zake, mbingu iko tayari kwa ajili yako na wewe, wewe na mimi. Natamani siku moja tusikie ile sauti ya Yesu yenye utamu, yenye upendo, ambayo itasema kama ilivyosema katika kitabu cha Mathayo sura 25 fungu la 34 ikisema, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme ulioandaliwa kwa ajili yenu tangu kuweka msingi ya ulimwengu. Itakuwa furaha, tutakuwa na Yesu katika ufalme wake. Lakini lazima tufanye uamuzi wa kutembea naye tangu sasa. Tusikie, tutii. Anapotuadibisha tusikie, anapotupenda tupokee upendo. Na njia mojawapo ya hili ni pamoja na kukubali ubatizo wa Biblia kama ulivyoelekezwa na kama tulivyofundisha katika viwanja hivi. Kesho tuna ubatizo mkubwa sana hapa. Amina. Na katika ubatizo huo, kama kuna mahali ambapo Bwana amezungumza na wewe katika moyo wako, kwa nini usiwe miongoni mwa watakaopokea baraka hizo? Ukawa miongoni mwa wale watakaopokea baraka hizo. Sasa ninapohitimisha, kuna maneno haya manne ya kuchagua. Jambo la kwanza, kama wewe ni mzazi, chagua kuwalea wanao kwa nidhamu ya hali ya juu kama Mungu anavyotamani ufanye, lakini kwa upendo pia wa hali ya juu, upate balance hiyo na Mungu akusaidie. Lakini jingine, kama mtoto wa Mungu, tii nidhamu yake katika maisha yako, msikilize, pokea upendo wake, kataa moto wa kuzimu katika jina la Yesu. Chagua furaha ya mbinguni. Chagua furaha ya mbinguni kwa gharama yoyote. Sio kwa kuangalia mzazi, sio kwa kuangalia cheo, sio kwa kuangalia nafasi, sio kwa kuangalia ukoo, sio kwa kuangalia nyuma wala mbele, lakini kwa kuangalia juu, kwa kusikia sauti ya Mungu na uamue kumfuata Yesu. Natamani niwaalike, kama unafikiri wewe unatamani kumfuata Yesu na kumchagua, na haya niliyoyasema hapa ni uchaguzi wako, tunaweza tukasimama kama umechagua hilo. Na mimi ni mmoja wapo, na mimi namchagua tena Yesu kwa mara nyingine, kwa mara nyingine. Na tunapofanya hivi, Tutakuwa na watu wawili watakaoomba kwa ajili yetu tuliomchagua Mungu. Na kabla hatujaomba, niombe pia, je, kuna mtu ambaye anasema kwamba mimi kwa kweli, kumbe kuna ubatizo mkubwa hapa, sikujua na Yesu amenigusa? Yeah, unaweza ukanyosha mkono wako na utakuwa miongoni mwa watakaoombewa. Je, kuna mtu? Na kama pia labda kwa sababu moja au nyingine unahisi kwamba huwezi kunyosha, yupo mtu ambaye tulimwambia atapokea majina yenu. Mchungaji pale, nyosha mkono wa kuone pastor. Pastor huyu hapo. Unamuona vizuri, hamwezi kumchanganya na mwingine. Ni huyo tu. Mpatie jina lako, nawe tutakuandaa kwa maombi mengi, tutakuandaa kwa ajili ya ubatizo. Ni kualike Mzee Matiko, leo umekuja hapa wakabidhi hawa watu mikononi mwa Mungu. Lakini pia njoo hapa. Njoo kabisa hapa. Lakini tuna mgeni wetu pia, uncle. Mjomba, uje uombe kwa ajili ya watu pia. Haya. Basi uncle ataanza na Dr. Matiko utamalizia. Tuombe moyoni, mwambie Yesu afanye kitu katika moyo wako.
Basi tuombe. Baba Mwenyezi, Mungu mtakatifu, Mungu wetu wa mbinguni, tumesikia neno lako. Umemtumia mtumishi wako katika kiwango cha juu na katika usikivu ambao mioyo yetu imesikia. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya muda huu ambao watoto wako tuko tayari kufanya tena upatanisho na wewe Mungu wetu. Maana neno lako linapokuja kwetu, umesema alitakurudia hivi hivi bila kuacha kitu kwetu. Nasi tunaomba kwa wakati huu ambao umetupa Mungu wetu, mioyo yetu inyenyekeze mbele zako, maana wewe ndio unayetukamilisha.
Amina.
Maana hakuna mkamilifu isipokuwa ni wewe tu unayetukamilisha. Na hiyo ni kwa sababu ya rehema ulizo nazo, ni kwa sababu ya neema.
Amina.
Na hiyo neema imetupa muda huu na wakati kama huu wa kila mmoja kuangalia maisha yake kwa namna ambavyo tumesikia neno lako. Tunakuhitaji sasa Bwana, katika nafasi hii ambayo umetupa, kila mmoja umpe nafasi hiyo ya kukutizama wewe.
Amina.
Amina.
Tunakushukuru kwa sababu we ni Mungu unayetupenda, ni Mungu pia unayetujali, ni Mungu unayetuthamini, kama ambavyo neno lako tumesikia kwamba hutaki hata mmoja wetu apotee, unataka wote tuje kwako.
Amina. Amina.
Amina.
Amina.
Nasi tunakushukuru Bwana kwa ajili ya jioni ya leo. Ni jioni ambayo imeacha alama kwetu, ni jioni ambayo umetupa nafasi. Ninaomba kila mmoja wetu umpe nafasi hiyo, ili Bwana anapotoka mahali hapa awe ametengeneza na wewe.
Amina.
Amina.
Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu na Mwokozi wetu tunaomba na kushukuru.
Amina.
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 Mungu wetu na Baba yetu, Muumbaji wetu na Mkombozi wetu, tumeuona wema wako katika majuma haya mawili. Umetufundisha namna ya kuendesha familia zetu na kuwa na malezi yaliyo bora, malezi yanayofuata mwongozo wako wa kuleana na kutunzana, tukiwa na matumaini ya kuokolewa milele.
Amina.
Bwana, mito imetolewa katika majuma haya yote mawili. Kila siku jioni mtumishi wako amezungumza, mito ikatolewa. Na sasa leo na jioni hii naamini kwamba kuna familia fulani ambayo umeigusa, umeionesha kukubali mafundisho haya kwa ajili ya kutunza familia zao. Na kwa namna hiyo tunaendelea kuwaweka mikononi mwako Bwana. Wafanyie muujiza wanapoamua kugeuka na kuwa wazazi wale namba 4, wazazi ambao wanaweza kulea lakini Mapigo yanakuja kama ya mwisho kabisa, mambo mengine yanapokuwa yameshindikana. Wasaidie wafanye malezi yaliyo bora kwa ajili ya kizazi ambacho kitakutangaza wewe ukichelewa kuja, na unapokuja familia hizi zote tupate kuingia makao ya milele.
Amina.
Lakini ulivyotuelekeza kutunza familia zetu, umetuelekeza pia kuwa watii kwako. Na wito umetolewa jioni ya leo, na wapo watu ambao hawakunyosha mikono ya kuonekana, lakini mioyoni mwao wamefanya maamuzi na Roho wako ameona.
Amen.
Bwana, twakusihi wasirudi nyuma, wasikate tamaa, wapeleke majina yao kwa mchungaji, na hatimaye usiku wa leo Bwana, Roho wako asiwaache kunia vinginevyo, ili kesho waje hapa wakiwa washindi, wakiwa walioamua, na utangazie ulimwengu kwamba wameamua kuwa watii kwako, kuwa na nidhamu kwako, na kuwa na upendo kwako kwa sababu ya kifo chako pale msalabani.
Amina. Amina.
Sisi sote tumejaa furaha kwa sababu umetukomboa, na tunaamini ukombozi huu utadumu sasa na hata milele.
Amina.
Kwa jina lake Yesu Kristo, amina.
Amina. Amina.